Mwamba yupo jangwani, amekanyaga bomu, akitoa mguu tu anayeya, anapiga simu kuomba msaada, anaambiwa kwamba asubiri masaa 52 kwani kimbunga ni kikubwa, hivyo chopa haziwezi kukatisha. Anatega alarm kisha anaanza kuhesabu moja baada nyingine. Sasa ataweza kutoka humo ndani au itakuwaje? Huu mzigo unaitwa Mine. Karibu kusikiliza simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa DULLEKID. Mzigo unaanzia North Africa na tunaona masniper wawili wa jeshi la US, Mike Steven na mwenzake Tommy Madison. Wajomba wametega kwenye mawe huku wakiwa wanamsikilizia mtu wao ambaye wamemtarget afike. Kwa mbali wanaona magari yanakuja, pia kwa pembeni kuna watu ambao wanatembea kwa miguu. Mike anapewa amri ya kumshuti kiongozi hatari wa kundi hili la magaidi. Mwamba anataka kushoot lakini anashindwa, kwani kuna tukio la harusi ambalo linaendelea hapa. Na wakiwa bado wanabishana, magaidi huku chini wanawaona. Sasa wao ndio wanashambuliwa na mwamba ambaye alikuwa amemwekea target anaingia ndani ya gari na kusepa. Walinzi wa mwamba wanapambana na Mike na mwenzake. Wajomba wanajificha kwenye mawe. Sasa kuna kimbunga kikali ambacho kinakuja, hivyo walinzi hawa wanapanda kwenye gari na kusepa zao. Mike na mwenzake na wao pia wanajificha ili kukwepa hiki kimbunga, na wanapewa maelekezo kwamba inabidi waende katika kijiji kimoja ambacho kipo umbali wa kutembea masaa 5 kutokea hapo walipo, na wanaambiwa kwamba watakuja kuchukuliwa hapo kimbunga hiki kikiisha. Wajomba wanaendelea na safari yao. Sasa kuna kibao ambacho kimetoa onyo kwamba hawaruhusi kukatisha hapa, kinaletwa na upepo. Mike yeye anachukulia hili ni serious, lakini mwanaye Tommy anasema kwamba hilo ni miti tu, hivyo wasiogope, uendelee na safari yao. Na hata hawakufika mbali, Tommy akakanyaga bomu na kulipuka na mguu wake ukakatika. Mike anataka kwenda kumsaidia mwenzake, lakini kumbe na yeye amekanyaga bomu, hawezi kusogea, inabidi atulie pale pale, huku Tommy analia sana kwa maumivu. Mike anamwambia kwamba ajichome morphine ili apunguze maumivu. Mjomba anafanya hivyo, lakini wapi. Hivyo anatoa bastola yake na kujipiga risasi kichwani. Mjomba anafariki pale pale. Sasa Mike amebakia peke yake na amekanyaga bomu. Anafungua kamba kwenye boti lake, anafunga kwenye kisu, kisha anarusha na kuvuta radio ili atoe taarifa makao makuu kuhusu hichi ambacho kinaendelea huku. Ameshaipata radio call. Sasa anataka kupiga simu, lakini betri zimeisha na spare zipo kwenye nguo za Tommy na mshikaji yuko mbali kidogo. Mjomba anaamua kutoa sola ili aiboost hii simu, na baada ya muda inafanikiwa kupata moto kidogo, hivyo anapiga simu makao makuu. Mjomba anawapa maelekezo kuhusu kila kinachoendelea mahali hapa, ila anaambiwa kwamba inabidi asubiria masaa 52 hali ya hewa itulie, kwani kuna kimbunga kikali mno, hivyo chopa haziwezi kukatisha. Na taarifa hii inamshtua sana mshikaji. Sasa atafanya nini? Inabidi akae na asikilizie ndani ya hayo masaa 52, na anatega alarm ya masaa 52 katika saa yake. Baada ya muda kimbunga kikali kinakuja. Mjomba anajikaza mno ili kisimsogeze na anafanikiwa, kimbunga hiki kinapita. Sasa kimbunga kimemsogeza Tommy karibu na alipo Mike. Mjomba anafurahi sana kwani zile betri nilishakwambia zipo katika mwili wa Tommy. Mike anachukua betri za redio, ila simu nayo imesogezwa mbali, hivyo ni msala tena. Mjomba kiu imeshakuwa kali na maji yamemwishia. Mjomba anataka kujipiga risasi, ila kwa bahati nzuri anamwona mtu ambaye anakuja. Mzee huyu anaongea na Mike, kisha anachukua kichupa chake na kusepa zake. Na baada ya muda kidogo kuna mtoto ambaye anakuja huku akiwa amebeba kile kichupa cha Mike na amekijaza maji. Mike anamwambia mtoto yule kwamba amsogezee simu yake, lakini mtoto huyu haelewi Kiingereza. Mjomba anamkoromea bwana mdogo. Mtoto huyu anaogopa kisha anakimbia. Na usiku unapofika, Tommy anawasha moto kisha anajiliwaza kwa kuangalia picha za mpenzi wake, na baada ya muda moto unazima. Mjomba akiwa anataka kuwasha tena, anasikia milio ya wanyamapori, hivyo anapiga risasi kuwafukuza. Wanyama hawa wanavuta mwili wa Tommy. Mike anamshuti mnyama huyo na anadondokea kwenye bomu na kulipuka. Mlipuko huu unaogopesha wanyama wengine, hivyo na wao pia wanakimbia. Asubuhi inapofika, yule mzee baba anakuja tena, anamuuliza Mike jina lake na tena anamsifu mwamba kwa kuweza kusurvive peke yake ndani ya hili jangwa, tena bila kusogeza mguu alipokanyaga bomu. Mike anamwomba huyo mzee ampatie simu. Mzee huyu anachukua ile simu ambayo ilikuwa pembezoni yake na anampatia Mike Kisha anasepa zake. Mike anaangalia saa yake, yamebakia masaa 24 tu aje kuokolewa. Sasa mjomba anaanza kuona maruerue, anamwona kama mwanae Tony hajafa, ameamka, alafu anamwambia kwamba watarudi nyumbani salama. Usiku umefika tena, na kama kawaida mbwa mwitu na wanyama wengine wa porini wanamvamia Mike. Mwamba anapambana nao na anafanikiwa kuamudu. Sasa asubuhi inapofika, Mike anapigwa simu kutoka makao makuu, anaambiwa kwamba watachelewa kufika, hivyo masaa 17 tena yameongezwa. Mjomba anahuzunika sana na anaona kama hatoweza kupambana tena, hivyo anadhania huenda atafariki. Muda unapita, Mike anaona rescue team inakuja. Sasa anakumbuka maneno ya yule mzee kuwa asiogope kupoteza mguu mmoja. Mjomba anapiga hatua na bomu halikulipuka. Kumbe halikuwa ni bomu, kilikuwa ni kichupa tu. Sasa iko hivi, yule mzee ambaye alikuwa anaongea na Mike na yeye pia alishakukanyaga bomu, hivyo mguu wake ulikatika, na hawa washikaji ni maskini sana, hivyo huwa wanatoa mabomu haya na kisha wanaenda kuyauza kwa wapinzani, alafu pale walipotoa bomu huwa wanaweka vichupa ili wasijulikane. Na mwishoni kabisa mwa picha hili, Mike anaokolewa na kurudi nyumbani akiwa salama kabisa. Asante kwa ambaye umenisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu, in case kama bado hujasubscribe, basi bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote punde tu ninapozipandisha. Mimi naitwa DULLEKID.